Ni Ijumaa Mei 22. Karibu tena katika uchambuzi wa magazeti ambapo kama kawaida tuna magazeti mengi mengi tu kwa siku ya Ijumaa. Leo tukianza na magazeti ya michezo jinsi ilivyo kawaida yetu, na mbele yangu nina gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni wababe wa Simba CAF waipa Yanga vifaa hatari, wamo ndugu wa Libolo FC waliopeleka msiba Msimbazi. Katika ukurasa huo huo, Rais Pierre Nkurunziza akifanya vitu vyake na Pluijm apiga hodi Azam FC, Julio aifanyia umafia Simba, Man United yajitosa kwa Sterling na Diamond anza maandalizi ya kumpokea baby girl. Arsenal yamtoa machozi Advocat na Stuart Hall huyo Simba. Kuna nukuu hapa pia kwamba unahitaji mabomu kuwazuia akina Messi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa, habari kuu hapa ni wababe wa Simba SC CAF waipa Yanga kifaa hatari. Na habari nyingine ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza ambapo Stuart Hall huyo Simba, Julio aifanyia umafia Simba na Mtibwa yazidi au yaizidi kete Simba. Katika ukurasa wa tatu habari kuu hapa ni habari picha ambayo kipa wa timu ya Sindano Harun Mandanda akiokoa mpira mbele ya beki wa No Star Hamisi Tege. Katika ukurasa huo huo, Mnigeria wa Stand United awekwa sokoni na Busungu kuichomoa milioni 30 Yanga. Azam FC yambakiza beki Kisiki Yanga SC. Wavu Dar es Salaam walia na ukata na Pluijm apiga hodi Azam FC. Pambano la Kamote Nofat lasogezwa mbele. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni bye bye Sterling hata saini Liverpool hata akipewa pound milioni 900. Efe wampunguzia Fabregas kifungo na Allegri ataka mataji yote matatu Juve. Tunachana na gazeti la Bingwa na mbele yangu hapa sasa na gazeti la Champion ambapo habari kuu ni Mbelgiji wa Simba atua da abebwa juu kwa juu. Na katika ukurasa huo huo Mart Nooij unatuachaje? Ndio swali kubwa katika ukurasa huo. Na hapo hapo pia tunaona Yanga janja sana ya mnasa aliyetakiwa Simba SC. Na zaidi ya hayo ni kwamba Singano azurura na mkataba mfukoni na Minziro awadaka wote waliotemwa Yanga SC. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion ni habari tuliyoiona katika ukurasa wa kwanza ambapo Minziro awadaka wote waliotemwa Yanga SC na Ndanda FC wamvaa bilionea wa Arsenal. Ni kwa kifupi ni kwamba uongozi wa Ndanda FC unajipanga kukutana na bilionea namba 1 barani Afrika Aliko Dangote kwa ajili ya kumwomba kuwa mmoja wa wadhamini wa juu katika timu hiyo kabla msimu ujao haujaanza. Stand United kiburi ya ingilia rada za Yanga. Tunakwenda katika ukurasa wa tatu ambapo habari kuu hapa ni Yanga janja sana ya mnasa aliyetakiwa Simba na wachezaji wa mpinga Mart Nooij Stars, Mbelgiji wa Simba, Stand United. Na pia kuna habari kuhusu Singano atembea na mkataba wa Simba mfukoni. Pia kuna habari za kitaani. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni Man United kuweka rekodi kwa Sterling na Juventus yabeba kombe lingine, na vile vile Lewandowski, Boateng, Almanusra wa Chapane. Sasa nachukua gazeti la Mwana Spoti ambapo habari kuu hapa striker Yanga awahiwa airport, na ndio picha zinazomuonyesha striker wenyewe hapo, na Giggs sasa atumwa kwa Bell. Muondoeni au muondoke nyie, ni habari iliyopo ukurasa wa pili, na kuna picha hapa ya Mart Nooij.
Sasa sijui hiyo nukuu ni kumhusu yeye au ni nani. Mashabiki kumrudisha Rosicky, huyu akitua Simba mmekwisha. Ni kijana huyu ambaye anaonekana katika ukurasa huo wa mwanzo wa Mwanaspoti. Katika ukurasa wa pili na tatu, habari picha ni kipa wa Arsenal David Ospina akiwania kudaka mpira uliopigwa na striker wa Sunderland Steven Fletcher wakati wa mechi ya ligi kuu England juzi Jumatano. Habari kuu katika ukurasa wa pili ni striker Yanga na mwondoeni au mwondokenyie. Kuhusu hiyo ni kwamba Taifa Stars dhaifu na inayopata matokeo ya kudhalilisha huko Afrika Kusini leo Ijumaa inacheza mechi ya kukamilisha ratiba kwenye michuano ya COSAFA. Kuna nukuu zile tulizoziona hapa, ikiwa ni Jamal Madinzi anasema inauma sana kufungwa ukiangalia investment ambayo tumeweka kwenye timu mwaka mzima kuanzia friendlies, kambi, we are giving everything we can. Nashukuru Mungu kwamba tofauti na miaka ya nyuma tumejitahidi karibia mechi zote 12 tulizocheza nikiwa madarakani zimekuwa live kwa wote. Simba wakimpata Mnyarwanda huyu mtakoma. Na katika ukurasa wa tatu, Mwambusi aonyesha jeuri bwana, na kocha wa Simba adoado tu. Niyonzima amkuna mamba. Katika dakika 90 Mwadui yaingilia rada ya Simba, Mtibwa yawafanyia Msimbazi na Minziro asaka 1-2 JKT. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni siri, kumbe Guardiola anainyemelea Man United. Na tukiwa katika ukurasa huo huo ni kwamba Henry amchana Sterling huku akimtamani. Ndio hayo tu tuliweza kuwaletea katika uchambuzi wa magazeti ya michezo, na sasa tunaingia katika uchambuzi wa habari za kitaifa na kimataifa, ambapo habari kuu katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ni Ukawa wavutana da. Ni kuhusu CUF kufanya kura za maoni katika majimbo ya ubunge na Kawe. Baadhi wasema imekosea, wengine wasema hakuna tatizo, uamuzi kamili bado. Fainali ya makada 6 CCM yafika. Wadau wanainanga Taifa Stars. Sakata Lorombo latua kwa Pinda. Wabunge wa mchachafya Dr. Migiro. Katika makala inayoendelea ya nani ni nani urais wa vyama vya upinzani, leo ni zamu ya Said Miraji. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi, Ukawa wavutana da.